Leo tumesikia rafiki yangu Uhuru Kenyatta. Si mnajua mimi nilisimama na Uhuru Kenyatta? Ni kweli ama si kweli? Tuambiane ukweli. Si mimi ndio nimesimama na Uhuru Kenyatta? Kitendawili amewahi kusimama na Uhuru Kenyatta? Martha Karua amewahi kusimama na Uhuru Kenyatta? Si mimi ndio nimesimama na Uhuru Kenyatta? Sasa nimesikia rafiki yangu Uhuru Kenyatta leo anaongea mambo yangu. Mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tafadhali my friend, mimi siombi kura yako. Mimi nakuomba tu kwa heshima. Wewe niwache nipambane na huyu kitendawili. Ama ni aje? Si ndio? Ama ni aje? Si ndio? Hata ingawaje, ngojea wewe, weka hii nini yako chini. Hata ingawaje mimi nimepigia Uhuru Kenyatta mara tatu. Nilipigia Uhuru Kenyatta 2002, nikapigia yeye 2013, nikapigia yeye 2017 mara mbili, lakini mimi simuulizi ati anipigie kura. Mimi namuomba tu kwa heshima, awache nipambane na kitendawili, si ndio? That my friend Uhuru Kenyatta, that is not too much to ask. Ama namna gani? Si namna hiyo? Kawaida si yeye angenisaidia kuomba kura? Si angenipigia kura? Lakini hiyo yote siulizi. Ile nimekufanyia, nilikufanyia kama muungwana. Nilikufanyia roho safi. Lakini sasa my friend, wacha kunihujumu. Wewe, mimi sishindani na wewe. Sasa wewe unakuja kugombana na mimi ya nini? Wacha nimenyane na kitendawili. Ama ni aje? Nasikia Uhuru Kenyatta amekasirika sana ati kwa sababu ya ile manifesto tumetoa jana. Kwa sababu ameona ile manifesto inaweza kupeleka Kenya mbele kuliko mahali yeye amefikisha. Lakini sasa my friend, si hata wewe, si Mwai Kibaki alifikisha mahali, si Uhuru amefikisha mahali, si awache mimi hasla nitoe hapa nipeleke mbele. Unakasirika ya nini? Ama ni aje my friend? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na mimi nataka nimuhakikishie my friend Uhuru Kenyatta, ile manifesto mimi nimetoa, nataka ujue vile nilikusaidia tukajenga reli, vile nilikusaidia tukajenga hizi barabara, vile nilikusaidia tukaunganisha hizi mastima, vile nilikusaidia tukajenga ma TTI. Lakini wakati nilikuachia bwana Kitendawili, si Kitendawili na Uhuru Kenyatta wamesambaratisha ile Big Four? Si Big Four ilizama? Si mambo ya chakula ilizama? Si saa hii unga imefika shilingi 200 kwa pakiti moja? Ile ilikuwa shilingi 100. So tafadhali kuja polepole my friend Uhuru Kenyatta, please. Nakuomba kwa heshima rafiki yangu. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na mimi sishindane na wewe. Waswahili wanasema pilipili usioila ya kuwashiani nini my brother? Ama ni aje? Tuko pamoja? Tunaelewana? Mnakubali tutembee pamoja? Mnakubali tutembee pamoja? Na kama ile manifesto iko na shida, si hawa wananchi wako na akili? Si wataangalia manifesto yetu na waangalie ya kitendawili na Wakenya waamue, ama namna gani? Tuko pamoja? Hebu nione wana anasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Sisi hatuna shida na rafiki yetu Uhuru Kenyatta, si ni kweli? Sisi tulimpigia kura na hakuna mtu atamfuata, hakuna mtu atamfanya chochote. Tunamheshimu kama kiongozi ambaye anaenda kufanya retire, si ni kweli? Na mimi William Ruto namuuliza ndugu yangu Uhuru Kenyatta, mimi sishindani na wewe my friend, mimi nashindana na mzee wa kitendawili. Wacha mimi nimenyane na kitendawili, wewe simama kando. Sijui kama tunaelewana. Mimi namwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, when you needed a friend to stand with you my friend, I stood with you. Kitendawili never stood with you. Martha Karua never stood with you. All I am asking, I am not asking for you to support me. I am asking you to give me space so that I can deal with Kitendawili and the other projects. Tunaelewana? Mimi naona rafiki yangu Uhuru Kenyatta anajaribu kunikosoa.
Lakini sasa namwambia my brother, wewe uliniambia ya kwamba unataka kufanya kazi na wengine. Kama wengine wameshindwa, sasa unanilaumu nini? Wakati nilikuwa nakusaidia tulijenga reli. Wakati nilikuwa nakusaidia tulijenga mabarabara. Wakati nilikuwa nakusaidia tuliunganisha stima. Wakati nilikuwa nakusaidia tukajenga TTI. Ile project yetu ya Big Four, wakati uliniambia nisimame kando, Big Four ili collapse. Hakuna mambo ya universal health coverage. Ile mambo ya kilimo ilizama, ndio bei hii ya unga imefika shilingi 220. Ile program yetu ya manufacturing ilikwama. Mimi nakuuliza my friend, rafiki yangu Uhuru Kenyatta, please, with a lot of respect, I am not your competitor. Wacha mimi nipambane na kitendawili. Ama ni aje bwana? Tuko pamoja? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli?
Nimemwona rais akisema kwamba ati naibu wa rais William Ruto ati kazi yake ni kupiga makelele. Nataka tu kushauri rafiki yangu Uhuru kwamba huu ni wakati wa kufanya kampeni. Na William Ruto hawezi fanyia kampeni yake kwa nyumba. Labda ameona wakati watu wanatoka wakija kumsikiza William Ruto, Uhuru anasikia hiyo kama ni kelele. Nataka kumwambia, nimkumbushe 2002 wakati mzee Moi alimuleta, mimi tukiwa na William Ruto tukamchukua tukasema wacha tujaribu tu. William Ruto alikuwa anazungumza vile anazungumza hata leo. Wakati 2013 tulikuwa tunazunguka tukitafuta kura, William Ruto alikuwa anazungumza vile anazungumza leo. Wakati ya 2017 tumefanya kura mara mbili, kampeni mara mbili. William Ruto alikuwa bado anazungumza, kwa sababu William Ruto huwa anazungumza ukweli. Sijui kwa nini rais rafiki yangu amesahau ati anasikia sasa Ruto akiongea ati ni kelele. Si ni vizuri nimshauri nimwambie si kelele. Aende aulize mtu anaitwa William Chebukati, chairman wa IEBC, amuulize kwani tumefika wakati gani? Atamkumbusha huu ni wakati wa campaign. Na kwa sababu mimi nataka kushauri huyu rafiki yangu kwa ukweli tu, nimshauri hivi. Mzee Moi aliangalia, kwa sababu alikuwa mzee, akaona amchukue kama akili kijana. Mzee Kibaki akakuja pia akaangalia, akaona hiyo, wacha niachie hao vijana. Nurturing people, young leaders. Surely, rafiki yangu Uhuru Kenyatta, you are now exiting the scene. It is natural we should expect that you nurture somebody younger than you. You cannot tell us that you are nurturing somebody who is older than you. Kutuletea mzee kitendawili ni madharau. Ama namna gani sisi hapa watu washuka? Si? Ukiwa wewe kama mimi sasa, kazi yangu ni kujaribu kufundisha wale wadogo, wale wako chini yangu, wale wadogo kwa miaka wapate ujuzi. Kama vile mmesikia William Ruto akisema kuhusu Kindiki. Hao ndio wale viongozi ambao wako nyuma ni young. You nurture the young people to take over from you. Wewe huwezi kuwa mimi ati naanza kwenda kurokota mzee ya miaka 80 ati akuje ati yeye ndiye anataka kuachia. Jamani, hiyo mshaona?